Relationship yako na Miss Njagi iko vipi? Imekuwa muda tuja kuona na Chris, imekuwa muda tuja kuona na kina Samantha. You know, we are always seeing new faces. Ni kwamba umewaacha kwa sababu wamegrow ama you guys are still a team ama what's happening? Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, and by the way the A is always for amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani, and of course it's another time tumekuja kupiga story na Collo Blue UDC, mwanangu wa nguvu sana. Vipi bro?
Niko fiti.
How you doing mazee?
Nasukuma tu, tunashukuru Mungu, endelea kutu bless.
Yeah.
Si tunatia tu bidii. Ndio hiyo.
Yeah, good to see you. Of course one of the things ambayo nime notice ni kwamba nimekuja hii sehemu nikapata very very many dancers. Kwanza hapa ni wapi and is this the place ambayo huwa mna meet na kuinteract na kushare ideas as dancers ama inakuwaje?
Hapa ni Kahawa Sukari, Felma Park, inaitwa Felma Park. Hii ni park yenye ilipeanwa na MCA wa Kahawa Sukari, akapea mavijana initially when kitambo, I think last year ilikuwa imetengenezwa but haikuwa imepeanwa to us. So we used to come and hire the place, the few of us wa hii mtaa. And then eventually tukaongea na yeye, akakuwa msee ana consider kenye tunadu, aka appreciate sana, so akakubalisha everyone else to come. So dancers from all over, by all over namaanisha hata kutoka Nakuru, Nyahururu, wasee huwa wanakam hapa. On a daily we usually have like I think almost 100 dancers, but on Fridays watu wanafikanga hata so tatu, so nne.
What?
Wasee wanakam, wanafanya, wana shoot content. Hiyo content yote yenye wasee wanaona on TikTok, most of it is shot from here. Dancers come collaborate with each other, watu wanakam, tuna dance now. My whole team ya the cluster tunakuanga hapa. Hey, tunashukuru sana MCA wa Kahawa Sukari and the people of Kahawa Sukari at large kwa kutukubalisha. Unajua tulianza kudance wewe, tukipatana na wewe back in the day tulikuwa tuna dance KU ndani.
Yeah.
After KU tukaenda kwa barabara, tukafukuzwa kwa barabara na Ken hapo kando ya barabara. Tukaenda Unicity, you remember?
Yeah.
Kuna interview tumefanyia hapo.
Na Jennifer pale. Yeah.
Jennifer tukafanya hapo, bado hapo ikakuwa ngori, tukafukuzwa. Tukakuja place inaitwa Santa Lucia. It's a talent hub pale Kahawa Sukari, but ilikuwa around a residential place. Pia dancers wakafukuzwa hapo because si ni wengi, it's like a whole movement, not like it's a movement. More than 300 people wanakujanga kushoot, not more than 300, almost tukishikanisha hizo siku zote za wiki 1000, over 1000 people wanatumia hii location.
Almost 1000.
Na wakakuwa wasee wa hapa wakakuwa very considerate, wakaambia dancers ni aje juu ya maintenance nini, tukakubaliana wasee wanalipa 20 bob 20 bob.
From kitambo mlikuwa mnalipaje?
Kuna time hata ilikuwa inaendaga hata punch juu unajua ilikuwa imefungwa, haikuwa inatumika, so sisi tulikuwa tunatumia exclusively. So sasa yenye walifungua, actually mwenye alifanya tujue place ni videographer wetu anaitwa Kamnyama Elephant. So he's the one who knew the people from around, and then ikakuwa tukaongea nao wakakubali, MC akatengeneza tengeneza. It's a very beautiful place. Tumefanya kazi hapa na wasanii wengi, Meja amekuwa hapa, Bahati amekuwa hapa, Jabidi, so many other artists have come to work with us from here. But nashukuru sana juu walikubalisha dancers tupate location, because location ni kitu ngumu ngumu sana kupata around, unaona.
How does it make you to feel? How does it make you feel when you see like you are the guy? I can say personally, kulingana na kitu ambacho nimeobserve, it's like you are the guy behind the movement. Wewe ndo ulianza kushutia hapa na watu wanakujaga hapa. Umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye dance industry ya hapa Kenya. How does it make you feel?
Mi naambianga na feeling tu more humbled. Naambia Mungu asanti because it's not si ati juu ya uwezo, it's just pure grace. Alafu for the people who believe in me, because hawa watu wote si ati mi hata nawajua personally. Actually almost three quarters of these people sijuani now. Mi nakujanga naona tu new faces, but naangalia huyu mse ana dance, which is now the unifying factor. And I really thank God for we inspired other people to believe in what we're doing. The government, by that namaanisha wasee wa MCA wa hapa akakuwa pia anakubali kenye tunafanya, because kama watu wote wangekuwa na dance leo, hii ni crime ingekuwa inafanyika somewhere, prostitution and so many other things, unajua.
Watu kukosa makazi, yeah.
But because wasee walikubalishwa kufanya kazi hapa, unajua tu ni dance, which is an industry which is not really appreciated in Kenya, I may say, but inaanza kugrow in terms of how many dancers are making a lot of money. There has always been dancers who are making money, but industry inakuanga industry ya maana if many people are making money, unajua. Si Collo peke yake ana make dough, si Collo peke yake ako kwa screen, unajua, ni many people who are out there doing.
The same thing. So mi naambianga tu God asanti. Most of these people hata hawajui the story that led to this place. We received so many visitors who come, nasemanga hata kama si effort yangu peke yangu, but by virtue of that tulikuanga among the first ones to be working from here. Naonanga wasee wengi wamekama hapa, nasema tu walai God ametusaidia. Nashukuru sana sana sana.
Wow. Umezungumzia right now dance kuanza kukua appreciated and tumeona ukifanya kazi na Mejja, Bahati, yani wasanii kama wote, Big Classic, yani wasanii wapo wengi. Kwa kusema kwamba right now dance imekuwa appreciated. Kitambo I know people used to just do the challenges for fun. Right now, have you been able to monetize it in some capacity?
In some capacity, yes. But number one, sita enye nita acknowledge, nitaweza kuwa nimefanya vibaya kuto acknowledge that it has moved a step by the fact that most people are watching what we are doing. Number two, almost sasa all musicians, at least artists wenye wako na purpose na kumarket songs zao, wanawork na sisi. Unajua, unapata part of my team, Klaus na Nasieku, wako na dance challenge wana push. We have another choreographer, Endere, ako na challenge ana push. Black Moji anapewa challenge kutoka TZ ana push. So what we do ni yeye akipata yake anakam, tunamsaidia kupush. Kina Klaus akipata yao, kuna yenye wanafanya sahii ya msanii mkubwa anaitwa Ziman, wanakam tunafanya. Everyone who has something, everyone who's working on something by themselves, wanakam tunawasaidia, tunapush hiyo kitu inaenda, unajua. So huyo msee atapata another job, unaget? So hiyo ndio siri. So yes, tumework na wasanii na I would really want to appreciate Mejja. Mejja ni msanii mwenye ana respect sana hustle ya dancers. Yani umse alikama hapa tukafanya na hii yake song amedrop a few days ago, akaona kenye wasee wanadu na unasikia kutoka umse venye umse anaongea. He's really really someone who respects what we do. To the likes of Bahati, kina Jabidi, wasanii wanatoka huko kwenye wanatoka. Bahati anakama anasema watu wakule lunch, kila mtu ananunulia hapo watu food, watu wanakula just cause yeye ametoka anakuja anashoot tu na anyone, unajua. Ni a big step. Tunaona musicians wakubwa Kenya wakiappreciate Kenya tunadu. Tumework na Bensoul kumpusha his album yenye ilikuwa. Basically we have worked personally mimi na team yangu ya The Cluster of like 19 20 dancers. Tumework na I think almost all big artists in Kenya. Sahii tunafanya na Fathermoh, tuko na Mr Seed. Fathermoh is pure talent, ule ni combination ya sijui nini ule. So he's dropping really big hits na pia yeye ana respect Kenya tunadu. Unapata msanii after Fathermoh, Mr Seed amedrop song leo, pia hiyo tunasukuma. B Classic song yake ya Abujubuju, tulianza
Marimi. Yeah, Bujubuju mlikimbiza sana.
Na tulikimbizia tu hapa. Then Marimi yenye ina drop this week pia tumeisukumia tu hapa. Basically, the dream that what the building block ya The Cluster ni tukue tu an industry, yani tukue pioneers wa industry yenye itakufa. By industry yenye itakufa tunamaanisha sisi hatutaki ikue all about us, tunataka ikue about the whole game, unaget? Isikuwe about Collo, Nasieku, Klaus, Victoria Wendo, the few of us who are known. Inafaa ikuwe about these people who have come in and revolutionized the music industry. Because kusema ukweli, ngoma zinasukumwa TikTok. Ukiona Diamond anatoa ngoma, hata kabla atoe ngoma ameipost TikTok, ni juu anajua Kenya ana get pale, una get? I'd really appreciate if all artists wangepea Kenya tunadu respect ya Kenya tunadu, una get? But sahi mimi personally from kwenye nimework nao wase na feel yani na appreciate at least steps zenye wana make. Ukiona msanii ana reach out X-ray, yani I really like it, but now my request is sasa isiishie hapo, una get? Imove sasa from Collo, because I'm not the only one who's doing dance challenges zenye zinaonekana. There is so much talent. Kuna madansa wanoma hapa kuniliko wengi sana, una get? Wase wanafanya kazi every day. Mimi I might be busy, niko na meetings, but kuna mtu anakuja hapa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, kila siku ana shoot almost 10 videos na pengine moja tu ndio itaonekana ipate 5000 views, na get? So for that particular dancer mwenye ana put in the work, of course mi namwambia tu patience, but juu huyo msanii mwenye anafikiria aekele 100K kwa advert pale YouTube, pea dancer TikTok wakusukumie, 'cause sisi ndio tuko na numbers, unajua, tusidanganyane na adverts.
Wakusukumie vibaya sana.
Ngoma zinajulikana, unajua, as much as tunataka kujifanya hatuoni, song kama Bila Jasho ilisukumwa tu na challenges. This song went so big compared hata to mainstream. Bila Jasho haikuwa inachezwa kwa TV venye ilikuwa inachezwa on TikTok, una get? On TikTok hii song ilienda hadi ikaenda hata Rwanda. Jabidii ameperform Ghana Bila Jasho.
Hawa understand bila jasho ni nini, but wana vibe too by virtue of eSIM, una get?
Wana vibe.
Na that shows how much power we have, na I wish all of us could understand that. Na pesa ipimpiwe huku ndani, wase wamwage pesa ndani ya dancers.
Kuna potential kubwa sana.
Kubwa sana, 'cause leo ni mimi, kesho kutakuwa na dancer mwingine hatari, but tukikosa kuinvestia these people, unajua Ali, bila do siwezi pata, siwezi kuwa na uwezo wa kung'ara, so sitaweza kuonekana every day.
Pata videographer mkubwa.
Siwezi pata videographer mkubwa, hatutapata equipment kali, you get? So pay these dancers vizuri. Any dancer, any dancer, unajua mimi kwenye God amenifikisha nashukuru, una get? But mi na believe I can't get there alone. Hatuwezi change industry peke yetu, unajua. So wale wengine wenye wako in capacity kaa yangu, wenye tunajulikana kidogo, stretch hiyo mkono, tokea huku, fanya shoots na wase. Video unafanya na watu ndio inapata views. Pea mtu hata 10,000 views siku moja, sikia yenyewe kama si so and so live video yangu ingeonekana.
Yeah. There have been a few people ambao, when they were starting out in their career, people used to see them na wewe, you understand? But later on wamegrow, hawaonekani, and people speculate kwamba watu walimtumia Collo kugrow. Just to mention, for example, imekuwa muda tuja kuona na Chris, imekuwa muda tuja kuona na kina Samantha. We are always seeing new faces. Ni kwamba umewaacha kwa sababu wamegrow, ama you guys are still a team, ama what's happening?
Ukweli ni personally when I'm working nimekuwa na dimensions tofauti sana za kuwork. So kuna wale wasee na work nao on a permanent basis ya team who even have signed contracts, who are the ones you know right now: Klaus, Nasieku, Victoria, Wendo, Nkatha, Tonio and the rest of the cluster. For wao wengine wenye mlikuwa mnajua, by the time we were working together we didn't have that of an arrangement. For Chris, kila mtu amekuwa akiuliza, but I have never spoken about what really happened. But in a nutshell, I would say alisema, or it was that dreams zetu zilikam zikaacha kukua line, unaget? Chris is very beautiful, unajua. So ye pale alifeel kwa kumodel anaweza ekelea mo, unajua, na msi akifeel anaweza take hiyo direction, 'cause hiyo si direction yangu. Mi nataka tuinue dance, mi nataka kudance, unajua. I can't be in the studio 24/7. Chris does that so comfortably. That is now what she is, unajua. So msi akifeel yenyewe journey yake inampeleka another direction, una respect tu, unajua. Inakaga just 'cause Chris alienda, Samaka kam akaenda, so I'm dancing with someone else, inakaga ni kama ni mimi nimewatoka. In the real sense, naweza taka wasi wajiulizange, if ni mimi nimewatoka, mbona ni mimi nabakingi nikiwork, unajua? 'Cause nikikuja nikutoke, then we hufai kuwa mi nafaa kuendelea na kenye tulikuwa tunadu, na get? But ilifika point Chris akafeel dance haikuwa kitu yake as much as the other things that she was doing. So na una respect too. So we don't talk much because sasa honestly we are working, kuna shughuli zake anakimbiza. She's a very big influencer, wase wakipata kazi wampe. But sasa mimi nilitaka kubaki kwa dance, ye alikuwa na direction ingine alikuwa anataka kutake. So akatake hiyo direction. For Samantha, alikam akaniambia, "Collo, tufanye hii kitu manzee, unisaidie kugrow." Samantha akakam akagrow, but ye dream yake haikuwa kubaki na sisi as per se.
Yes, cluster.
Exactly. Unajua, anataka kubuild, unajua, na una respect tu, si lazima tushinde pamoja.
Alikuwa anataka ku build something for her own.
Hata katikati yetu, hata Klaus leo akaweza amka aseme yenyewe mi nataka kutoka niende nifanye vitu zangu, una respect. Si kila dreams zetu hazifai zifanane, unajua.
Kila mtu pia kuna purpose tofauti.
Kila mtu ako na purpose yake yenye tunafaa to respect, una get? So I won't go online and start claiming, oh, sijui nani alinifanyia nani, because watu huko sana, yes. But for Chris, for Samantha, they're just doing their own things in the best way, na mi naona wanafanya kazi kubwa. So naezomba tu wase to respectingi tu kenye msee ana decide kudo, na 'cause we don't know like the whole story, tusikwange tu tunataka tu kuingia tuna come up na assumptions zetu, 'cause assumptions ni vitu mimi nimehave kupitia. Wase wana assume, Collo ulifanya nini na Chris Baby ukamtoka ndio ukaendea Samantha, oh, ukaendea Miss Njagi, oh, ndio Victoria, oh.
Samantha ndio ukiendea Miss Njagi. By the way, relationship yako na Miss Njagi iko vipi?
Tuko fiti. Miss Njagi ni beshte yangu, mi niko single.
Mbona umegemea huko?
Eh? Ah, juu si lazima tu clarify. Tuko fiti. Njagi is like a very big influencer pia. Udem ako na over 300,000 followers.
Na niyo after account yake kuhackiwa, you understand?
After account yake kuhackiwa, ameraise almost 200 sahi in less than 2 months. Uni powerhouse. Yani Kenya kama kuna influencers wa bigi, ni hao wenye nimework nao, na mi na appreciatingi sana. As much as people will throw stones huko, ulitoka, ulitoka, naonanga atakawa na throw stones, niko proud of where these people are. Nasema yenyewe nikiona Chris akuko anafanya kama sasa anafanya SportPesa, nasema, ah, hii kitu imepewa mtu wetu.
Nice.
Unajua, naona Samana, they have a show na Nasieku, who's a part of our team, wako na show au wawili tu in Kenya, au wawili tu ndo wako na show Sarit Center. Nasikia fiti, najua hiyo ni shughuli yetu. Naona Favor, Jenny Favor ako kwa TV, naona yenyewe msi alikuwa Citizen na Lulu Hassan on Friday.
Ako TV siku hizi? Oh, nice.
Naona tu wasi wenye nimekuwa nao wana grow, but lazima tukubali ukilea mtoto kuna point inafikaga huyu mtoto anaenda, tupate space ya watu wengine, 'cause kuna wasee wengi sana wenye Kenya haijui sahi, sikudanganyia Ali, wase hatari. Kuna wasee kaa Patra anaitwa PK, kuna msee kaa Dantelo.
I think limit our last video shoot. Yeah?
Exactly, kuna msee kaa Dantelo, kuna msee kaa Malon, watu wameanza kujua Moji sahi. Kuna msee kaa Deep Kiss Stella. These are very talented individuals, una get? Na mimi juu niko na platform naweza expose wasee, haina haja nishinde na mtu mmoja na niko na chance ya kufanyia kenye naweza fanyia mtu mwingine kenye nilimfanyia. Unajua, wa Samantha alikaa, wase wakamjua. Samantha is now working. Samantha ana make life yake poa sana. Samantha ana support kwao home. Udem atakuwa dancer hatari sana, but haimaanishi just cause people loved what I used to do with Samantha nafaa sasa nibaki na Samantha. Kuna wase wengine, wase hawajui venye Kayet Orwa ni dancer hatari. These people need platforms like mine and platforms like any other big platform kuwainua tu. Na hata si ati mimi peke yangu ndo nasaidia, pia wase unisaidia, unaget? Hata kina Klaus na Sieku, kina Tonio, kina Moji, most of my dance choreographies mi sitengenezangi peke yangu. Mnaonanga tu ku DC Collo Blue, but hiyo kazi inakuanga kazi ya watu wengi. Tumekaa hivi chini tunapiga, napata idea and then naichukua na iharmonize. Tunaenda video shoot kama hii song ya Big Classic, kusema ukweli singeipush solo, imeenda hivyo vyote cause ya impact ya kila mtu mwenye alikuwa hapo. So hii team, as much as inakanga ni kama ni mi pia nasaidia, mi nasaidika sana, unaget? Na ndio maana mi na appreciatingi nikiona wase wangu wana grow, na si lazima ikuwe limited to wase wangu. That's why we have over 100 dancers we are working with here. Ukiangalia TikTok everywhere utaona Klaus, utaona Nasieku on other people's pages, utaniona, utaona wase wengi, utaona moja akishoot sijui na nani, some dancer who you don't know, but huyo dancer hiyo siku atapata more views because ako ana work na msemo anajulikana, you get? And that is how we are supposed to work kama tunataka industry yetu igrow. Tuache kukuwa very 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 tunakaa tu peke yetu, si wenye tunajulikana.
Ati utakuwa na mtu mmoja for the rest of your life.
Exactly, si wenye tunajulikana tukae hivi. Just because you guys love what I do with Samantha or with Chris, sasa nisi dance na mtu mwingine, nisilete Patra. Kuna dem anaitwa Salimesta. These people don't know how much art we have in Kenya. Na mimi niko hapa, purpose yangu ni ku make sure kabla nitoke kwa hii game, because God ndo alinipea hii game. Unajua, God ndo aliniambia Collo chukue 1.9. So by the time nimalize, mimi nilijipromise, hakuna msee mimi aliamua atanishikilia. I have taken 8 years to get to where I am, na nikajipromise ita take people far less, you get? When I started working with Klaus and Nasieku 2 years ama ni 3 years ago in KU, hakuna mse alikuwa anawajua. Tulikuwa tu tuna share dream. Tunakaa hivi na kina Klaus, nawaambia, walai kuna siku moja, hiyo time niko 70K, ambia walai kuna siku moja walai tuta make do, tukaweza amua to chase dream the same. Sasa hiyo wase wana make do kuniliko. Unajua, Klaus makes over 300K na Sieku the same, na hiyo ni pesa hata on the low, una get? So mi niko very proud that dreams zenye tulikuwa nazo ile time tumekaa kuziona, tuna respectiwa huku nje juu ya kenye tuna do. Na mi na believe hiyo inaweza work na kila mtu hapa, isikuwe too limited to 20 people juu wana work na mimi directly. If we share the same dream na watu 100 and then now share na another 100, bro, industry yetu ya dance ina change. Music industry yetu tunacha kusema support Kenyan music, because si wenyewe tukisupport Kenyan music on TikTok, kila mtu atakuwa anaona TikTok za Kenyan music. Tushajua Khaligraph akitoa ngoma kesho tutaiona TikTok, whether or not unajua YouTube channel yake. Baha akitoa ngoma kesho tutaiona, una get? Because they are working with people who have numbers. Tusikue tu tunafanya ngoma za kina Kizz Daniel huko, alafu saa yenye TikTok inataka kubaniwa ni si tunalia.
Yeah.
The movement is quite big, but now comes the question. Juzi kuna one of the people ambao ni politicians wamepeleka petition pale kwenye bunge, wakasema kwamba TikTok right now, in as much as it's entertaining, kuna vitu ambavyo vinafanyika pale ambavyo havifai, ziko over PG, yani parental guidance pale kidogo, mambo kama hayo. So wewe unaizungumziaje hiyo issue as mtu ambaye unatafutia unga pale TikTok? Ukisikia one of the politicians anasema TikTok ikuwe banned hapa Kenya, how does it make you feel na maoni yako ni yapi?
For me, honestly, kama mtu amesoma, sitakuwa all angry, because ukweli ni ako na point, but ni venye tu hiyo point ameipeleka ndio imekuwa ngumu kidogo. Point ya kuna content yenye iko TikTok yenye si child friendly ni ukweli. Unajua, we won't lie, there's some people who go live, but that's not only in Kenya. Utapata hata live za wasee wa majuu, wasee wako inappropriately dressed, wasee wako na content yenye si content unaweza taka mtoto wako awatch. But banning TikTok is not the answer. Unajua, hakuna venye kama government imekuwa corrupt, hatufungangi hiyo government altogether. Ama just cause tuseme Githurai imekuwa watu wanaiba, hatuendangi tunaua watu wote Githurai. You get? We look for ways to mitigate that problem. You get? As learned as we are, I would appreciate who say whoever the person is, with all due respect, angekama hapa aseme, let us find a way to control this and this problem.
Regulate, yeah.
Exactly. Si tukuje tubani kitu altogether. Because trust me, you, every day we have more than 400, 300 people working here who are doing things that are, hata wazazi wako hapa, hapa si pahali pako fenced. Hakuna mtu atakuja hapa kuvuta bangi. Hao ni wasee wako very purposeful about what they're doing. Ukweli ni hao wasee wakitoka hapa waambiwe hakuna TikTok, ushawaluzisha purpose ya life. Kenya in itself haina job. Kenya hatuna jobs.
That's why we are here. That's why we are doing all this online, yeah.
Mi niko na degree, niko na degree, Chris ako na degree, Samantha amesoma, Kendi Q ako na degree, si wote tumesoma, but we are not working in those different careers. You get why? Because hata job zenyewe haziko. Mimi ni therapist. Therapist wa Kenyatta ata retire maybe in 15 years. Na pengine ni wawili, sijui, but nasema assuming ni wawili. Tumegraduate watu over 3000 campus yetu. Kuna campuses more than 30 Kenya to assume zenye zinafanya the same course.
So that's like almost 100,000 people.
Na Kenyatta ata retire in 15 years watu wawili, hao watu wengine wote watakuwa absorbed wapi? And then you tell them not to. These are people who are literally trying to self-employ themselves. Unaget? Yaani wase wanataka kujitafutia, wase wamesema mi natoka kwa hii system ya toka shule enda kutafuta kazi, mi naenda kujiwekea kazi. Na ndio hii for some of us wenye hawa watu wana learn from imejipa, but if you want to shut down the very thing that is giving people hope, there is no generation tuna build. Unaget? Hapa tutakuwa tunatengeneza wezi wengi sana. Tutaanza kusema huko Koinange inajaa, tulifukuza watu TikTok, hamtaki watu wa dance. Wazazi waanze kusema oh, watu wamekuwa. Cause mimi nakwambia hapa kila msee akitoka kwao anatokanga kwao kama amefanya kazi yake mbio. Unaamka hivi asubuhi umejipanga, naoshea madhe vyombo, nioshe nyumba, nikimbie ni shoot. Ndo nikirudi jioni hakuna kesi, because I need to do that tomorrow and the other day. So this is giving people a lot of discipline. I just wish they would come here. Mimi naweza wadea hawa si wote wenye wanataka TikTok ifungwe, wakam tu wani DM Instagram, niwalete hapa on a random day and they see what TikTok has done to Kenyan youth. Hii kitu on Sunday tao hata upatangi space ya kudrive. Because wase wamepata idea ya Kenya wanaweza fanya na life. Tukitaka turudishe Kenya kwenye ilikuwa a few years ago, kwenye unamaliza hivi campus, watu tu option ni depression, bangi, suicide. Unajua, cause hatuna makazi. So yeah, I'm not for them banning TikTok. Let us have a conversation where we're talking about controlling what is happening, because it is happening. Na si TikTok pekee.
Even Facebook, Instagram.
Pia Facebook, Instagram, hawa wazazi wenyewe wako Facebook, hiyo Facebook, na kuna hiyo content. Wanajua vitu zenye zinaendelea Telegram.
Kweli.
I am amazed when they talk about TikTok when Telegram literally is the hub of all explicit videos.
It's worse. Even Twitter.
Exactly, now watu wako verified Twitter, unajua. So I support most members of parliament wenye walisema, kuna Ichung'wah alisema hakuna venye tuta run from technology, unaget? Au wenyewe wako TikTok, so let's not have a conversation about banning the very thing that is going to build. Our say time elections walikuwa wanatulipa tu advertise, tusidanganyane, unajua. Me, I know people personally, mi sikufanya, but I know people who are campaigning on TikTok na wase wanapewa campaigns on TikTok.
So tusifanye hivyo, hiyo si solution. Inaweza mimi pengine life yangu mimi naweza manage juu niko na degree, nimesoma, but there are very many other people whose only source of hope ni kenye tunadu. So tukiwakilia hiyo hope, hakuna shit tunafanya kama nation.
Amazing. So kuna last time when we were having this conversation, by the way, I'm really proud because nakumbuka ukisema mli cluster mlikuwa watu kama sijui 7, 8, 9, 10. Right now mnaelekea watu 20. Is there, swali la kwanza, is there a dream to grow the team to bigger numbers? Na pili, what would you say is your ultimate goal kwenye hii industry ya dance?
Acha nianze na ya pili. Ultimate goal yetu ni dancers wakuwe respected in every way, any dimension of respect, be it money wise, be it venye wase career wise, be it hata dance inafaa kuwa ikifunzwa shule.
Career wise.
Tunafaa hata kuwa na Ministry of Dance. Talanta Hela, mi sijui dancers wangapi waliitwa
Hakuna. Mmoja tu pengine.
a few years ago, hata si a few years ago, juzi juzi tu. Hebu niambie dancers unajua wako verified on Instagram.
Kidogo, si wengi sana.
Unajua dancer anaitwa Chiluba?
Chiluba sijamjua.
Wewe umjui. In Kenya sidhani kuna dancer hatari kuliko Chiluba sahi. Unaget? But you all don't know him. Why? Because the system that is there haija appreciate wasee hawa. Kuna wasee wengine wanoma sana wenye hatutawahi kuja kujua. Time ya awards tunasikianga dance influencer of the year,
The same names.
the same names. I am not against them, they are my friends, but I feel like it doesn't have to be Collo every time. There are so many other people who are way more than I am in the context of dance. Unaget? Kuna dancers wana put in the work on a daily, yani sahii wasee wanajua kina Klaus, kina Nasieku, Alpha House sahii, unaget? But I'm telling you, if we would only believe in what the youth can do, man, Kenya kuko na talent, bro. So dream yetu, ultimate goal yetu ni kulevel hii game, si about us as individuals, because mi najua once dance imekuwa appreciated, kila mtu mwenye ako kwa hiyo context, whether una actively dance ama una invest pia ama nyinyi mna cover stories za dance, kila mtu atagrow. Angalia comedy.
That's true, yeah. That's a very good example.
Angalia comedy, man. Tukiangalia kila mtu, kila comedian Kenya ako verified.
Angalia acting pia.
Nitajie wote wote wote.
MC Tricky, Churchill, Eric Omondi,
Literally adverts zote za Naivas zinakuaga wapi?
za comedians.
Adverts mingi sana, you get? This industry has evolved na imekaa ikajiestablish juu ya mtu mmoja tu aliamua amini Kenya nadu, Churchill. Kama si Churchill, vitu mingi sana zingetokea. Unajua, through kina Churchill kukapata stand up comedy. Kuna wengine wenye wafanyi stand up. Msee ka Kabugi sahi tunamjua juu ya TikTok. Una get? Na ule msee anapostiwa hadi na Don Jazzy. Don Jazzy pengine hata hajai post Khaligraph, sijui. But kama anaweza post Kabugi, inamaanisha yani Kenya hatujui power yenye tuko nayo, una get? So goal yetu ka team ni kulevel dance ifike point yenye inakuwa respected as any other art. Mimi nina work directly na wasanii wakubwa sana na wako wana share in the same goal, but sasa si wenyewe ka dancers lazima si wenyewe tu push your agenda. Unajua hakuna mtu atakujengea kwako, kwanza jenga kwako alafu tukam housewarming, unajua. So goal yetu ni to make sure dance imekuwa respected in every aspect, venye tunakaa, venye tunavaa, venye tunaongea, kazi yetu ikuwe professional. Si lazima watu wa shoot videos uchi ndio tupate views. Acha wase wa respect kenye tunafanya na wa fall in love na what we're doing by virtue of the art, because once we level the art, si wote tutaweza kukua wengi sana hapo juu, tutaweza kuletana hata juu virahisi sana. So that's the goal of our team. It's not a one person goal. Ni sisi wote to make it. Kila mtu, hata kama Mr. make 1 million, nikimake 500K, kila mtu wangu wa make 300, 200, 100, 100. Hakuna mtu atalala njaa. Kila mtu akikula, akilala kama amekula, kesho tutaamka na energy. Hakuna mse atasema, "Ah, mi jana nilienda nikakuwa demotivated." If everyone here would sleep in a full stomach, bro, kesho watu wanaamka na psych cause waliona venye ili happen jana na hiyo siku ingine. Then in one year, 2 years, dance industry itakuwa imechange. Manzee, mtu asi have kustruggle venye Collo amestruggle kujulikana. Mse asi have kupitia Chiluba amedance almost 20 years ama sijui 15 na wewe umjui.
Bana.
Aget mi naumangwa sana, hata si juu ni beshte yangu, but na imagine huu msee anafaa kuwa akishindana majuu. Huu msee hata hafai kuwa akiishi Kenya. Huu mtu anafaa kuwa yani mbali sana, cause yeye akienda huko majuu anatupigania dancers wa Kenya huko majuu waende kadhaa. Hizo spaces wameacha zinakuwa filled by people like this.
Hawa si tunaingia kwa hizi positions. Collo ndo anajulikana. Mi nitoke wase nipate greener pastures, wase wengine wakuje wa occupy. Itakuwa industry inajirenew every time. Hata have msee anaanza, anafika pahali anaacha, huyu mwingine anaanza tena zero. So that's the goal. And yes, we hope on enlarging the movement, but movement yetu tu ni ya kila mtu. What everyone is doing here is what the cluster is about. Pushing the dream. Dream yetu ni ya dance ikuwe na different level by the time tunamaliza. Sasa niko 24 years hii mwaka, nataka by the time yani nafika 30, mtoi wangu akiniambia nataka kuwa dancer, venye mamangu aliniuliza nionyeshe dancer mmoja mwenye ni mtu wa maana hii dunia, anaweza nionyesha watu 100, una get? Leo niko sure wazazi wakiuliza watoto wao nionyeshe dancers wenye mimi tulikuwa tunasumbua, unajua, na ni lazima tukubali change. Lazima tukubalishe wasee wakam, tuonyeshe venye vitu zinaenda. Wakikam wanachukua hiyo energy, wanatusaidia si wenyewe, una get? Isikuwe ati Ali umefika hapo juu, manzi unataka wewe ndio unakula kila kitu, unataka wewe ndio unaonekana kila saa, wewe ndio. Haisaidii industry, haisaidii.
But you still do the classes?
Yeah, tunakuanga na classes za watoi on Sato pale JS Arcade, iko next to Felma, kati Felma iko next to Club Loft. Ukishapita Loft kuna ka business park kako hapo kanaitwa JS Arcade kwa gym. Every Saturday 11 a.m. to 1 p.m. Hizo ni za watoi peke yake from 4 to 15 years. Alafu kuna za watu wakubwa every Sunday hapa Kahawa Wendani. Gym iko hapo next to Magunas every Sunday from 3 p.m.
Yeah. Mtu ambaye anataka kuja classes, kuna namba ya kupiga?
Namba ya kupiga unani DM, namba ya kupiga unaweza ni DM, but kwa poster kuna kwanga na namba ya Janice.
Anaku DM. Yes.
Janice ni manager wa all of us.
Yeah.
Kila kitu yenye tunafanya ni ana manage, ama Malo na Mamuji.
So uangalie tu kwenye poster yake, kuna namba iko pale, just call, utaambua either kama utakuja huko inaitwa Arcade what?
Kwa poster kuna namba JS Arcade ama hapa Kahawa Wendani.
JS Arcade ama kama utakuja Kahawa Wendani. Thank you so much, Collo, I really appreciate you for your time, na mi nikwambie tu mchango wako kwenye industry ya dance, of course, na ukubali sana.
Yes.
Keep pushing, keep uplifting vijana wadogo. Of course, even one of the things that I'm proud of is the fact that tunaona watoto as young as 5 years wana dance.
Manze.
It's very amazing.
Na wanapata hata gigs. I personally, working with Favor, I have seen her get scholarships. I've seen na unaoni mtoi mmoja. So na imagine if we all could let this thing just unfold. Manze, industry yetu tunaweza ipeleka mbali sana. Tunakubali yes, kuna control tunafaa kufanya, especially kama ni watoi, but tusifungie watu kufanya hii kitu, because the people who number one will invest in dance and then number two who will be involved in dance 3 years, unajua hauwezi affect numbers. Hata kukuwe na macartel aje, mimi naweza kuwa sipati hizo job zenye msekami anafaa kupata, but one day kuna siku ina come with consistency, hauwezi zuia upepo tu fulani itakam tu na itawapiga. Wanaweza kuwa hao ndio wanasemekana ndio the big ama hao ndio the his and who's, unajua, na ni sawa, but kazi inajiuza tu every day. So si tunashukuru God juu ya kutuweka. Ambianga God tu to keep humble, as many people as we can help, tusaidie wenye wana feel maybe hatuwezi, manze wasichoke, because we can't, hatuwezi saidia Kenya yote directly venye tunawaka hapa na wasi, but kama msee ako huko anatuonanga on TV, on TikTok every day, hiyo inafaa tu ikuonyeshe tu that there is hope. Manze, msee asisare, because we need everyone to make this work. Si about 10 people ama 100 people. Si wote tukiweza amka hivi voice ya Kenyan dance ikuwe one, tunaweza enda mbali, tunaweza acha kulipwa peanuts. Unajua wasanii watajua dancer kama hauna 6K hakuji shoot, but just cause sina sipeani hiyo information, dancer fulani ako Nyahururu ataenda hiyo shoot na huwezi mkataza juu umse ana try na means yenye ako nayo.
Hata for free, yeah, true.
Sitamwambia asiende hiyo shoot na sijamsaidia kuwa na a way ya ku make more money, una get? So si wenyewe tukisema, oh, tuna try ku level dance, jiulize wewe unafanyia nini industry?
Amazing sana. Zungumza na mashabiki zako tukimalizia, na watu wote tu ambao wamekukubali, watu wote ambao wanakufuatilia. Just say, tell them something.
Niambia tu asanti for everything they do, for the love, for those who hate, tupunguze kidogo. Kuna wase wengine wanasikianga vibaya. Personally mi sisikiangi vibaya, but si kila mtu kama mimi. Tupunguze hate. Kuna wase wengine watashindwa kuongea online, watu watainterpret kama maringo, haifai hivyo. So we need to like just tukuwe sensitive of each other. We are trying to make our lives better, na tukimake life yetu better, tuta make life ya dancers wote Kenya better. Wase watatu respect. Naweza taka siku moja walai nikiwa nimekaa hivi chini nasikia Kenyan dance ndio the biggest dance industry in Africa ama in the world.
Nasikia poa, tunasikia dancers wetu almost 200 wako exported majuu, ndio wanafunzanga classes majuu. Sasa we have barely 10, hata sijui ni 10 ama ni 5, na hata hatuwaoni. There are so many dancers. Sahii tunajua dancers wote wa Ghana na Nigeria by name because industry yao iliwakubali. Unajua sahii tuna Nyigo anakujanga Kenya anafanya vitu mob, una get? We need to support hawa watu. Si lazima ikuwe mtu mwenye unajua, just mtu yote mwenye anadui kitu professionally, manze msupport. Kama yenyewe hakubambi, achana tu na yeye, usimtroll.
By the way, ukitaka kwenda Tanzania kufanya tour, we niambie, nitakusimamia sehemu ya kukaa.
Wewe
Sehemu ya kukaa, kula, yani wewe kazi yako itakuwa ni kuzunguka pale tunakudance.
kudance tu.
We niambie.
Nashukuru, nashukuru na waseka wewe na wengine wengi wenye wanaweza taka kusupport dance. Probably this video may get one view ama 100 ama 1 million. To anyone out there who believes in a dream of young people trying to change their lives and change an industry, sisi ndio watu wenye tuna try. Reach out to me or anyone in the team. Fanya kazi na anyone in my team. Usichoke your life for mi na especially investors, because hao ndio wasi wanaweza tutoa kwenye tunahitaji watuweke kwenye tunahitaji kuwekwa. Pump in the resources. Msanii ukitoa ngoma, pea dancer on TikTok afanye hiyo song. Unajua sisi tutaenda tunamsupport. Watu wote wa the cluster ni wase wanoma, wape jobs, wapeni jobs, waiteni video shoots, wakuwe vixens, wote ni warembo. Umewitness.
Yeah, of course.
Na ndio maana watu kama B Classic ngoma zao zitaanguka juu wana believe na kenye tunadu.
Yes.
Meja anakam, Baha anakam, Bensoul and every other artist who we've worked with. Gospel ni sisi tunashikilia manzee side ya TikTok, kina Timeless Noel wanatusupport, kina Jabidi, Didi Mano Campo. I really appreciate everyone who's
By the way, kabla nisahau, send my regards to Jenny Favor. She was the first person to give me 1 million views on YouTube.
Ona umebenefit na dance.
Imagine.
Unaona through dance Ali ameomoka. So si wote tusaidie. Mnaona ukisaidia dancer unaomoka tu. Yani si uongo, si wengine wetu tunakuanga gifts za God.
Kweli, that's true.
Unajua? Si lazima pengine mimi sitai kupea 1 million, but through mimi ulipata hiyo 1 million, unajua?
By the way, tulikuwa tumekuja kufanya interview yako.
Yangu ukatupata tukishoot. Na appreciate sana kusikia yeye amekufanyia hivyo. Ukitaka interview ingine pia mnaweza mDM ama una reach out kwangu, tunampea tena. Ukipata 1 million bro, God akubless tu njia zako. That's why umerudi. Yeah.
Amazing sana. Thank you so much, Collo. Nime appreciate sana for your time.
Nashukuru.
Najua nimechukua muda wako. Nimekuwa nikipiga story na Collo Blue UDC. Of course, imekuwa amazing sana. Behind the camera ni Frank the director. Siku zote ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa. I'll see you guys in the next video.